Kwa kweli mnafanya kazi kubwa, niwapongeze, nikupongeze sana Mheshimiwa Waziri, wewe na timu yako, kazi ni kubwa mnaoifanya, na kwa kweli tumpongeze sana Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa utayari wake, kwa sababu utayari wa Mheshimiwa Rais imeonyesha kwamba kuna political will, kwamba jambo hili tulitafutie ufumbuzi. Na mimi niendelee kupongeza na niwapongeze sana wananchi waliotoa maoni yao na wadau mbalimbali, na sisi kwa niaba ya Bunge tunawapongeza sana serikali pamoja na wananchi na wadau wote waliotoa maoni yao. Sisi tuko pamoja na nyinyi. Nia ni kutafuta njia ambayo itakwenda kuhakikisha kwamba kizazi chetu cha sasa na cha baadaye kinajikomboa katika masuala ya elimu, teknolojia na mambo mbalimbali ya kimaendeleo. Sisi kwa niaba ya Bunge tumeshukuru na tunashukuru sana kwa utaratibu huu mnaoendelea nao. Endeleeni kupiga kazi na sisi tuko nyuma yenu, na kwa wakati wowote ambao nyinyi mnadhani mnahitaji maoni ya wabunge, basi sisi bunge liko tayari kuweza kutoa maoni ya aina yoyote kwa namna yoyote nyinyi mnavyoona kwamba itasaidia. Lakini Mheshimiwa Waziri, niendelee tu kusisitiza na maoni ya wabunge mmeendelea kuyasikia kwamba lazima tuwe na msimamo kama nchi. Tunataka nini? Tunataka kupeleka nchi kuwa ya viwanda. Mitaala yetu inalenga nini? Kama ni nchi kuwa ya viwanda, basi tujipange. Kama lengo ni uzalishaji, tujipange katika kilimo na mambo mengine. Lakini vile vile tutambue kwamba tuna kizazi ambacho kinatutegemea. Mheshimiwa Waziri, leo tuliomo humu tuko kwa niaba ya Watanzania wote. Kwa mabadiliko yote mnakwenda kufanya mabadiliko haya kwa faida ya kizazi kinachokuja. Jema mtakalolitengeneza leo ni kwa faida ya kizazi kijacho. Kama litakuwa baya, basi litakwenda kuathiri kizazi chetu kinachofuata. Kwa hiyo mna jukumu kubwa la kuhakikisha kwamba mnakwenda kufanya kazi hii kwa mustakabali wa nchi yetu na kwa msimamo wa nchi yetu, lakini vile vile mumtangulize Mungu katika jambo hili, kwa sababu ni jambo kubwa mnalokwenda kulifanya. Kwa hiyo tunakuombea sana Profesa, Mheshimiwa Waziri, mfanye kazi hii kuhakikisha kwamba mnafanya kazi kweli kwa niaba ya Tanzania. Lakini tuendelee kutambua kwamba dunia yetu inabadilika kiteknolojia, hilo lazima mlijue. Lakini vile vile kuna science. Kuna science ambayo ni basic, lazima tuiconsider kwamba science iko pale pale na teknolojia inabadilika. Lakini vile vile lazima tutambue kwamba kizazi kinachofuata au kizazi chetu ni lazima tukifundishe ujasiriamali. Japokuwa ujasiriamali bado kuna debate kwamba ujasiriamali mtu anazaliwa nao au mwingine unatengenezwa. Lakini nadhani mtu anaweza akazaliwa na ujasiriamali lakini vile vile akatengenezwa kuwa mjasiriamali mzuri zaidi kutokana na teknolojia na sayansi tulionayo. Lakini bado Mheshimiwa Waziri, tumekumbushwa hapa, wachangiaji wamesema ni jambo muhimu. Hili jambo sio la Tanzania bara tu, ni jambo ambalo linahusisha na Tanzania visiwani. Kwa hiyo kuna jambo ambalo ni la muhimu kukumbuka kwamba tunayoyafanya haya basi na wenzetu wa Zanzibari ni kwamba ni sehemu ya Tanzania na lazima waneemeke katika mpango huu ambao ni muhimu sana ambao unakwenda kufanyika. Jingine, Mheshimiwa Waziri na Mheshimiwa Kamati inayokusanya maoni ya shughuli hii muhimu, kuna swala la vipaji. Mheshimiwa hapo amezungumzia kuhusu vipaji. Tumeona vipaji vimekuwa ni ajira nzuri na inaleta fedha nyingi kwa vijana wetu na kwa taifa letu. Kuna tatizo kubwa la identification ya vipaji. Hatuna walimu wanaoweza kwenda kusaidia ku identify vipaji kwa vijana wetu. Lazima mtengeneze namna ya kuwa na walimu ambao wanaweza kutambua vipaji. Na kutambua vipaji haitoshi. Bado kuna kitu kinaitwa development, kwamba muendeleze. Kwa hiyo identification and development ya vipaji ni kitu muhimu sana. Mtu anaweza kuwa na kipaji lakini asipoendelezwa kipaji chake kinakufa. Kwa haya masuala nadhani Mheshimiwa ni muhimu. La mwisho Mheshimiwa Waziri ni swala la lugha. Mmeona hapa na Mheshimiwa Profesa akazungumza. Mimi naona swala la lugha kwa kutafuta maoni halitaisha, kwa sababu kila mmoja anachangia anavyoona yeye. Profesa Ndakidemi amezungumza umuhimu wa Kiingereza, wengine wanasema umuhimu wa Kiswahili, wengine wanalinganisha na China. Tumesahau kwamba population ya China ni 1.7 billion. Kwa hiyo wao hata kwa lugha yao tu na soko lao wanaweza wakajitosheleza kuendesha uchumi wao. Lakini sasa huwezi kusema China ikafanana na Tanzania. Haya ni masuala ambayo Nadhani kwa kutumia debate ya maoni ya wananchi hatutafika mwisho. Nadhani kuna haja ya kufanya utafiti wa hizi nchi ambazo zimepitia hii michakato kuona wenzetu wamefanya nini. Kwa kutoka kwenye maoni ya kawaida twende kwenye utafiti ili muje na suluhisho la mwisho. Mimi nadhani hilo ni jambo la msingi sana